Naam dada.
Njoo, uje na mwenzio Rose. Nimewaiteni hapa. Nadhani safari yangu iko hivi karibuni kuondoka mimi. Nisingeona vizuri niende ndo nirudi tuongelee hii mada moja tu ya kugawana hizi mali. Sijui mnanielewa.
Ndio dada, tunakusikiliza. Okay.
Yaani iko hivi. Kwenye hizi mali zilizoachwa na baba, jambo ambalo alitia msisitizo sana, yaani hizi mali na Keni awemo.
Mtume.
Yameiva.
Sasa hapo nashangaa nini? Baba mwenyewe kasema kwenye hizi mali na Keni awemo.
Dada.
Kuna shida hapo?
Kuona wewe ulikubali.
Nimekubali kwa sababu yeye mwenyewe ndo alisema.
Kwa hiyo Ken huyu ni ndugu yetu. Ah, wewe mimi siwezi kukubaliana na hicho.
Unanishtukiza.
Mi bado hata sijawaelewa.
Yaani hujaelewa kivipi?
Yaani hizi mali tunagawaneje na Keni wakati sio ndugu yetu?
Dada.
Inakuwaje? Mi sijakubaliana na hilo kabisa, yaani haiwezekani.
Hapana. Yaani hilo na hapana.
Hapana, kwa kweli.
Huyu ni mdogo wetu, si ndio? Ni ndugu yetu. Ameletwa hapa akiwa mdogo kabisa, na nyinyi wenyewe ni shuhuda, mnamuona. Sasa kivipi mzee amesema kwenye hizi mali na yeye awemo, alafu nyie mnapinga?
Ah, mi sijakubaliana na hilo kabisa dada.
Hebu ngoja kwanza, ni mdogo wetu huyo.
Hapana. Kivipi?
Unajua amezaliwa wapi? Wewe dada wewe. Hapana, mimi siwezi.
Au unajua baba alimtoa wapi? Eh? Ndo hapa baadaye mnawasaidia watu wa hivi, mnawagawanisha mali. Baadaye wanakuja wanakuwa maadui zetu. Kwa kweli sijakubaliana dada.
Kumbe unalijua hilo.
Hapana, hapana.
Safi.
Sasa ndio kauli ya mzee ya mwisho, na Keni kwenye hizo mali yawemo.
Hapana. Labda mzee aliongea hapo kwenye ndoto.
Hapana.
Hapana, kwa kweli sijakubaliana na hilo kabisa mimi. Wewe dogo unasemaje?
Wewe, yaani mimi sasa ndo hamna kabisa kuhusu hilo.
Hapana. Bado hapo hujasema vizuri, wala ziendelee kubaki hivyo hivyo.
Dada hamna. Mimi siwezi.
Hebu muiteni huyo Keni mwenyewe.
We Keni, ngoja nikamfuate, naona kama anachelewesha mambo hapo.
Changamka na wewe.
Simama hapo.
Umeniita dada?
Hivi Keni, nikuulize swali kwanza. Hebu vua miwani kwanza. Mimi nakuonea huruma kwa sababu unajifanya msomi, yaani huna kazi.
Sijawaletea hicho sasa, naomba kwanza hayo mengine mtaongea nyie huko. Mimi nataka nimalize jambo langu hapa na safari yangu. Keni mdogo wangu, nimekuita hapa kusudi ni moja tu.
Ah.
Kipindi baba yetu anafariki, neno lake la mwisho kusema, katika hizi mali zote tulizonazo na we pia umo. Nimewaita hawa kuwaeleza hili, lakini naona kama wananipinga.
Ndio dada.
Sijaelewa kusudi lao ni nini. Kila anachoambia wanapinga.
Na unaitikia ndio.
Niko naongea basi, si ndo nanyamaza? Au wewe labda ndo umeniita?
Dada, tuendelee, tuendelee.
Keni mdogo wangu, mimi kama dada yenu Mimi ndo naamua au naweza nikaacha kuamua na mimi mwenyewe ndo nikamaliza mada. Kwa hapo ninachoomba tu uliweke akilini katika yani kwenye hii mali hii na wewe pia umo mdogo wangu, sawa?
Unajua dada, muda mwingine unakosea, kwa sababu swala la kusema tugawane mali kwangu mimi haiwezekani. Hizo mali za kwetu sisi watatu. Haya, barua baba aliyoacha akajumulisha na huyu, ilikuwa wapi hiyo barua?
Unaulizia masuala ya barua?
Yeah.
Yaani mimi ninachokifanya hapa najua kinachoendelea. Sijui kama unanielewa. Yaani wewe leo unaanza kuulizia masuala ya barua. Unajua hata hizo mali naweza nikakunyima wewe na nikampa Ken.
Labda sio mimi.
Labda sio wewe. Kwa wewe ndio umeachiwa maagizo au mimi?
Dada, nijibu swali langu nililokuuliza.
Usiweke mada za barua. Ninachokiongea hapa nakielewa na nakijua.
Okay, muda mwingine wanasema hivi, hata mtoto usipomheshimu na yeye hawezi kukuheshimu.
Kwa hiyo nataka univunjie heshima au?
Sijamaanisha hiyo.
Hivi nikisema hizo mali nisikupe nimpe zote huyo utasemaje? Eh?
Kama ni ndugu yako, mpe hizo mali.
Sawa. Ndio nimeshaamua hivyo. Kwenye hizi mali na Ken yumo. Tena msinihangaishe mkaniumiza kichwa kabisa na mambo mengi ya kufanya. Hilo tumeshalimaliza, naombeni liishie hapa. Na hisi mdogo wangu Ken nimeshaelewa kabisa. Hayo mengine tutayafanya sasa hapo baadaye, lakini taarifa nimeshawapa. Kwenye hizi mali na Ken yumo.
Hata kama dada, swala la kugawana mali siwezi, hata kwa dawa. Labda wewe ugawane mali zako wewe.
Au dada wewe ulikuwa unasemaje?
Yaani mimi hapo nilichokiamua na kilichozungumzwa na mzee. Maana hapa tuna nyumba 4, si ndio? Na magari tunao mangapi?
Manne.
4. Sasa mnaonaje Ken tukampa hiyo nyumba moja na hiyo gari moja?
Unasemaje? Yaani hapo ndo umegusa penyewe, yaani nakwambia hivi haiwezekani.
Kivipi?
Labda mniue. Nikishaka kwenye jeneza hapo nimetulia nikampa.
Yaani gari, nyumba.
Tuombe.
Sasa si anabaki haya magari matatu na nyie ndo mnagawana?
Dada nimesema hivi.
Aya, wewe ukichukua moja na huyu moja hayatoshi.
Labda nife leo au mniue kabisa.
Hebu ngoja. Kwanza unajua kuendesha gari?
Ndo tampa.
Hajui.
Aya, wewe unajua kuendesha gari?
Dada, gari za baba ishinda kuendesha.
Nashindwaje kuendesha gari?
Atajua tu, atajua achukue hiyo nyumba na hiyo gari moja inamtosha.
Mimi nimekataa.
Yaani dada, mali zetu baba ametuachia tugawane pasu pasu kweli?
Inawezekana?
Ametuachia wangapi?
Kwani tuko watoto wangapi?
Huyo mbona mnamtoa?
Huyo
Hatujakuwa naye huyu.
Kukua naye sio sababu.
Ila basi mimi ndo nimeamua.
Hatujui alipotokea. Tulimsaidia.
Yaani mimi ndo nimesema.
Basi tutafanya tunachokijua basi. Tuishie hapo.
Mimi nimeshaamua, ndo nimemaliza mada yangu.
Hapana. Hapana.
Tunampa nyumba moja na gari moja.
Hapana.
Yaani huyu cha kufanya leo asilale humu.
Full stop.
Tafuta pa kulala. Humu ndani mimi sikutaki.
Akalale jikoni.
Aya, kalale nyie jikoni, yeye alale ndani.
Dada hapo hapana.
Kwa dada unamthamini kuliko sisi hapa.
Na wasamini wote, ila nyie ndo hamnielewi.
Hapana. Sijakubaliana na hilo kabisa.
Ndugu zangu, samanini, mmeniita kwenye kikao cha familia, nimeitikia wito wenu, nimekuja kumsikiliza sister na nyie ndugu zangu. Tumeishi kwa amani na upendo tangu utotoni mpaka hapa tulipofikia. Sidhani kama tunaweza tukagombana kisa mali. Mimi ni kila nikashiba inatosha. Sitaki tuishi kwa ugomvi.
Umepiga penyewe.
Hapo sawa. Umemsikia?
Umepiga penyewe kabisa.
Basi jambo limeisha. Kuna kingine dada?
Ndugu zangu, kwenye mgao wa mali hata msiponihusisha mimi kila nikashiba inatosha. Kuwa msiwaze.
Safi. Waweja Keni.
Ah, umekuwa.
Siku una maneno mazuri. Kumbe wewe sometimes unajiongeza.
Amepiga penyewe kabisa. Unaonaje hiyo?
Dada, nahisi umeshamuelewa alichozungumza Keni.
Hata tukienda.
Hataki mali.
Kwa hiyo kuna mforce umpe mali. Hataki sasa. Amepiga penyewe kabisa yani. Ameenda kwenye mfumo. Ah, Ken umekuwa. Ah, jamani.
Wewe acha kusikiliza maneno ya wapumbavu. Mi nimeshamaliza kwenye hizi mali na Keni wewe umo. Full stop.
Sasa dada, wewe kwa nini unamlazimisha?
Subiri tu hiyo kauli ya wajinga. Na maana sisi hatufai.
Hilo mtalijaza nyi wenyewe.
Hataki. Hebu rudia labda hajakuelewa ulichokula.
Nimesema hivi, kwenye hizo mali na Keni yumo. Mimi ndo mwamuzi wa mwisho kwenye hili jambo. Ninaloliamua mimi ni ndio, mnaloliamua nyie halina maana kwangu. Wewe acha kusikiliza maneno ya wapumbavu. Mi nimeshamaliza kwenye hizi mali na Keni wewe umo. Full stop.
Sasa dada, wewe kwa nini unamlazimisha?
Subiri tu hiyo kauli ya wajinga. Na maana sisi hatufai.
Hataki.
Hilo mtalijaza nyi wenyewe.
Hebu rudia labda hajakuelewa ulichokula.
Nimesema hivi, kwenye hizo mali na Keni yumo. Mimi ndo mwamuzi wa mwisho kwenye hili jambo. Ninaloliamua mimi ni ndio, mnaloliamua nyie halina maana kwangu. Mimi ndo langu hilo, nimeshamaliza. Hayo mengine mtabaki mnayajaza nyie wenyewe.
Mkurugenzi. Kuna kazi tunayo hapa.
Sio kazi tu. Tuna mtihani.
Wewe tunafanyaje kuhusu hili jambo? Au umeamuaje?
Nilichokiamua mimi sasa.
Hapa nyumbani kuna kitu ambacho hakiko sawa. Nimewagusia wadogo zangu kuhusu hili swala la kugawana hizi mali. Nimewaambia kwa hiyo hizi mali na Keni pia yumo, lakini wamegoma. Yaani wamegoma kiasi kwamba mpaka sielewi nafanyaje, na sitaki tugombane na wadogo zangu kisa hizi mali.
Sawa mjomba. Mimi mjomba, hilo ni swala dogo sana. Maana wale mnapishana watoto wadogo wadogo hawaelewi. Yaani mjomba usiwaze kabisa. Tutaliweka sawa tu naomba ataendelea vizuri.
Nadhani ni hicho tu mjomba. Naomba unisaidie yani. Yaani ili hapo nyumbani amani iwepo. Nahisi kama inapotea hivi.
Mjomba, mimi tuko pamoja kabisa, sijali.
Tashukuru sana maana ananivuruga kichwa wa watu jamani. Oh.
Mimi mjomba nilikuwa najua kwamba unaniitia kitu cha maana tu. Kumbe ni hicho tu. Hao
Unaonekana una furaha. Au umefurahi hili jambo wewe?
Sijafurahia kabisa. Sijajua mpango wako.
Mimi sielewi nafanyaje hapa.
Yaani usipoelewa wewe, mimi nitaelewa.
Yaani na jambo hapa. Ni jambo.
Ah, niambie.
Hivi. Kwani huyo jamaa tusimfukuze akatoka humu ndani?
Shida sio kumfukuza. Si unajua dada amemng'ang'ania. Yaani huyo dawa yake ni kumkiri tu. Au unasemaje?
Wewe.
Wewe.
Nini sasa?
Asiro jambo la kumuua.
Kihangana shikao cha ndi shazarula nima.
Ndo mjomba twalolomela gado.
Mwalulomela kaki.
Ana mwichangile
Olo taarifa jimwe je ningilwe. Mami ene ibagi.
do mami twana story jinge do.
Story jaki ne mami.
Leo mjomba, subiri kwanza. Pembe unafuatilia hizo mali sana, afu kingine au hizi mali unazitaka?
Unazitaka.
Basi dalili yako.
Najitako nene. Jakilulu nene. Nene mtula sawa mami.
Sasa hivi hatuko sawa, tumekwambia hatuko sawa.
Amko sawa, kisi mwikasha kana halu.
Tatu wana mami twimela katwaye naha. Tutozungumza kaswasa sose. Mami.
Taarifa jimwe mami. Tuone nene. Natumwelera kwa. Yone.
Wewe. Wewe Keni wewe. Wewe. Leo utanieleza vizuri. Kwako umeona ni sehemu ya kulala hapo. Eh? Afu na wewe kama umekulala eh? Hii si dharau hii. Okay. Ken. Kwa Ken, inuka. Inuka. Sitaki kuona huko. Toka. Toka. Unielewa? Wewe umeona dada amekwambia kugawana mali zetu, hujalizika na kitanda changu tena. Toka. Fanya haraka. Toka, fanya haraka. Sicheki na kima, toka. Mbaya kabisa. Tena uliye kuja hapo. Nikokuwa tumeweka mgongo wako hapo. Mbavu. Toka basi. Shuka. Toka. Unasubiri nini? Toka Ken. Toka nenda. Bora umekuja. Namuona huyu mjinga. Ametoka kule anakuja kulala kwangu.
Eti shida nini?
Mimi nimeamua kuja kulala. Si kitanda.
Chumba chako,
Si vyote vyumba.
kitanda chako.
Mimi nimeamua nije kulala huku.
Basi mpishe mwenzio alale.
Toka.
Siwezi, bado na usingizi.
Kwenda kwenye chumba chako, ona tubishi.
Hebu na akili au?
Dada kampa kichwa huyu.
Nyumba si ya baba.
Ya baba.
Baba yako unamjua?
Namjua.
Yupi?
Si baba.
Anafananaje?
Anamjua.
Dada huyu mtolee basi mimi nilale.
Naomba basi umpishe mwenzio alale.
Alafu nisipate na usingizi.
Nenda kwenye chumba chako.
Na mimi ni mtu naruhusiwa kulala hapa.
Nenda kwenye chumba chako.
Siwezi.
Usiwe na dharau.
Unamuelewa lakini?
Mtoe.
Hebu naomba umpishe aende kalale.
Siwezi kumpisha.
Kwa dada kakupa kiburi.
Sio kiburi.
Kakwambia kwamba leo nenda kalale.
Nyumba ni ya baba.
Keni, toka.
Chumba chako kina nini?
Mimi nimeamua kuja kulala huku. Vyote si vyumba.
Basi issue ni ya kiume, malizaneni nyewe wenyewe.
Dada na Yesu anijua vizuri.
Malizaneni.
Nitakachomfanyia.
Malizaneni bwana.
Nakwambia utoke utaki.
Sitoki.
Endelea kulala, nitakuonyesha pumbavu wewe. Yesu unijui vizuri. Alafu nalala kabisa. Subiri.